Hatimaye msanii Profesa Jay ameonekana hadharani kwa mara ya kwanza na kunena, hii ikiwa ni baada ya mwaka mzima kupita toka alipougua na siku 127 ambazo alikuwa kalazwa ICU ambapo alikuwa akipatiwa matibabu. Najua wengi mlikuwa mnatamani sana kusikia ama kumuona kwa mara ya kwanza nini atakizungumza au ataongea baada ya kuwa alipatiwa matibabu kwa kipindi cha mwaka mzima. Licha ya kuwa familia ilikuwa ikitoa update mbalimbali kuhusiana na afya yake, lakini shauku ya kutamani kumuona na kumsikia akizungumza tena ilikuwa ni tamanio la wengi. Sasa siku ya leo Profesa Jay ametokea bana kwa mara ya kwanza akionyesha muonekano wake jinsi ambavyo kwa sasa hivi afya yake imeimarika, lakini pia kutoa shukrani zake haswa kwa serikali kuanzia kwa rais, lakini pia chama chake cha Chadema, na pia akawashukuru vyombo vya habari pamoja na wadau wengi ambao walihusika kwenye kumchangia, kumwombea na hata wale ambao walijitokeza ikiwemo wananchi wote kiujumla pamoja na mke wake ambaye amekuwa naye kwa kipindi chote. Profesa Jay ameandika hivi kwa mara ya kwanza akisema ya kwamba, na nukuu, "Salamu ndugu zangu, kwanza namshukuru sana Mungu aliye hai kwa uponyaji na kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kuwa hai. Hali yangu ilikuwa mbaya isiyoelezeka. Asante sana Mungu Baba, nitakutukuza na kukusifu siku zote za maisha yangu. Pili, kipekee namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Hassan Suluhu na serikali yake kwa kunigharamia matibabu yangu yote ya Muhimbili na nje ya nchi. Asante sana mama pamoja na serikali yako yote, kwani viongozi wako wa chama na serikali walikuwa wanapishana kila siku kuja kuniona na kunifariji. Tatu, nashukuru sana mwenyekiti wa chama changu cha Chadema, Kamanda Freeman Mbowe, wanachama na viongozi wote waandamizi wa chama kwa jitihada zao za kuhakikisha napata matibabu bora zaidi kwa kushirikiana na serikali. Zaidi nawashukuru sana madaktari na manesi wote wa Muhimbili kwa kunipa matibabu ya kiwango cha juu kwa zaidi ya mwaka mzima niliolala hapo Muhimbili, hasa zile siku 127 za hatari nilizokuwa nimelazwa ICU. Mlijitoa kwa uwezo wenu wote kuhakikisha kuwa mnaokoa uhai wangu. Asanteni sana. Mwisho na kwa umuhimu mkubwa sana, nawashukuru sana Watanzania wote mliojitokeza kwa maombi na michango ya fedha zenu kuhakikisha natibiwa, na kusema ukweli ilinisaidia sana kulipa bills za awali kabla ya serikali kuamua kuingilia kati na kuubeba mzigo huu. Asanteni sana na sitowasahau. Shukrani sana kwa Malisa na Alienda kwa kusimamia michango hiyo pamoja na vyombo vyote vya habari na social media nchini vilivyoshirikiana navyo kama Clouds FM, Millard Ayo, Wasafi FM na vyombo vingine mbalimbali, pamoja na watumishi wa Mungu wote walioongoza ibada maalum ya kuniombea. Mungu awabariki sana, kuanzia wachungaji, mashehe na mapadri wote wa kanisa langu Katoliki. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuwaombea. Mungu awabariki sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipoishukuru familia yangu, mke wangu, mke wa Profesa Jay, kaka zangu, dada zangu, wadogo zangu na familia yote ya Mzee Haule kwa ushirikiano mkubwa na upendo mlionipa. Kwa sasa nipo imara na ninaendelea vizuri sana. Mungu ni mwema sana siku zote. Asanteni. Joseph Haule, Profesa Jay, mgodi unaotembea. See you soon. Hayo ni maneno ya Profesa Jay ambayo ameandika leo kwa mara ya kwanza na kuonesha muonekano wake huu ambao unauona baada ya kuugua kwa kipindi kirefu, na sasa hivi ameahidi ya kwamba tutamuona hivi karibuni kwa sababu yuko imara na anaendelea vizuri. Endelea kukaa na sisi kwa ajili ya update zaidi, na sisi tutakutaarifu kile ambacho kitaendelea baada ya hii.